Kwingineko, mbunge wa Kapsaret Oscar Sudi ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi nusu milioni au bondi ya milioni 1. Hata hivyo, Jaji Joel Ngugi wa Mahakama Kuu ya Nakuru alimpa Sudi masharti kadhaa ya kuzingatia ili kuendelea kuwa huru kwa dhamana. Ruth Sarmwei alikuwa kotini Nakuru na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ni uamuzi ambao wengi wamekuwa wakisubiri kufuatia mwelekeo wa Jaji Josephat Kalo uliosema mbunge huyu angesalia korokoroni kwa siku 7 zaidi. Sudi alikata rufaa kupinga uamuzi huo na ombi lake la kuachiliwa kwa dhamana limekubaliwa.
Nimekuja hapa nimepata experience mingi sana, na nilifika kule ndani nikapata Wakenya wengi Mwakenya kufuata sheria, wakisema left ninaenda left.
Wale ambao wakitumia vibaya mamlaka ya kikatiba ambayo walipewa kunyanyaza wafunga bila kupatia nafasi ya kupelekwa kotini. Sasa imesemekana kwamba hiyo ni ukiukaji kubwa sana ya katiba yetu.
Upande wa mashtaka ulikuwa umeomba kuendelea kumshikilia Sudi kwa siku 7 zaidi ili waweze kukamilisha uchunguzi wao, huku akidai kuwa uhuru wake ungeweza kuingilia kati shughuli za uchunguzi. Sudi alikuwa anakabiliwa na mashtaka matano zikiwemo matamshi ya chuki, kumjeruhi afisa wa polisi, kukosa nidhamu kinyume na sheria, kuwa na silaha bila kibali na kukwepa kutiwa mbaroni na polisi. Rais wa chama cha mawakili amechukua fursa hii kusihi mfumo wa mahakama kuwa jasiri katika kutoa haki.
And I want to encourage judges and magistrates to be as bold as the judge has been today, because the biggest violators are lawmakers, law enforcers, lawyers, judges, and magistrates, because they use the law to assist the state often in violating fundamental human rights and freedoms.
Licha ya kuwa mbunge huyu amepata uhuru siku 6 baada ya kukaa katika kituo cha polisi, mbunge huyu ameamuriwa na mahakama kutotoa hotuba katika hadhara yoyote ile hadi atakapofunguliwa mashtaka. Ruth Sarmwei, NTV, Nakuru.